Wewe, na kwenye swala kuu jioni ya leo, sikiza hapa story Munai.
Mm.
Sasa father in law na kijana ambaye ameoa mtoto wake wamekuwa marafiki kiasi na wamekuwa wakifanya mambo yao hapa na pale, na unajua wamekuwa saa zingine they hang out during the weekend, but hivi majuzi huo uhusiano uliingia mchanga, uhusiano umekuwa mbaya sasa kati ya huyu kijana na father in law wake.
Yes. Mm. Yes. Yes. Ehe. Yes. Ehe.
Familia kuja kuchunguza, inasemekana kwamba father in law alimtapeli mume wa mtoto wake, msichana wake,
Yes. Yaani alitapeli son in law wake.
alitapeli son in law wake. Alipeleka kununua shamba na yeye alimuuzia hiyo shamba.
Yes.
Sasa son in law amepoteza shamba na amepoteza nini? Pesa.
Ehe. Alitengenezwa.
Alinyoroshwa.
Ehe.
Sasa yeye mke wa huyu kijana anasema kwamba wewe, mimi siwezi ingilia, mimi sijui babangu mko mnafanya naye biashara gani.
Yeah, yuko hapo.
Hamkuni involve by the way.
Yes.
Sio ndio mnashinda mkina, mimi sikuwa hapo.
Mlifanya mambo zenyu kivyenyu.
Mjue vile mtadaiana. I am not, don't even usiniambie hata.
Eh.
Usiniambie, don't tell me.
Nani baba yako amenikona shamba alafu niambie nisikuambie.
But then again Munai, kama hukuniambia shughuli ambazo mnafanya na baba yangu, mimi naingilia wapi?
Yeah. Lakini unajua tena pia wewe labda pesa tena utatoa ukijua tena father in law wako hawezi kugonga ama kukon.
Wacha nikuambie, mimi siwezi kama ulini include sawa. But kama hukuni involve, keep ebu enda kwa polisi ushtaki baba.
Hapo hapana tena, hapo ni kuongea na bibi yako aongee na baba yake.
Enda kwa polisi ushtaki babangu, usijaribu.
La sivyo huyo baba Kamiti, father in law wako, nampiga Kamiti miaka 7.
Ni sawa tu. Ni sawa tu.
Sababu tena yeye pia hana adabu, sababu tena kufanyia son in law yako hivyo tena ni kama unataka hata wakosane na mtoto wako.
Hebu tupe ujumbe kwa 22106 ama kwa Twitter Radio Citizen FM. Tupigie simu kwa 0722 200 730 ama 0733 330015. Rafiki unasemaje?